Wito huo ameutoa kwenye ziara yake wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kikristo katika kanisa la KKKT usharika wa Makorora Tanga, ambapo ameshiriki kuwapa kipaimara watoto 21.
Ninatoa wito ndugu zangu kwa wana KKKT wote, lakini pia kwa Watanzania wenzangu wote, tuitikie kwa pamoja wito wa rais wetu wa kujitokeza kwa zoezi la sensa, zoezi la kuhesabiwa tarehe 28, tarehe 23 mwezi wa 8. Niwaombe sana sisi tuwe mstari wa mbele. Wapendwa wachungaji, mashemasi, wainjilisti mlioko hapa, mkumbuke kuwakumbusha watu kujitokeza kwa zoezi hili muhimu sana sana la kuhesabiwa, ili idadi yetu ikifahamika vizuri tuko wangapi, serikali yetu iweze kuweka vizuri mipango ya maendeleo kwa miaka 10 ijayo.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika kuchangia maendeleo na huduma za jamii limekuwa mstari wa mbele siku zote, na ndiyo maana mkuu wa kanisa katika ziara yake ametembelea hospitali ya Bumbuli, lakini pia ametembelea hospitali ya watu wenye matatizo ya afya ya akili kule Rutindi, na ametembelea pia chuo cha mafunzo ya waganga clinical officers na wauguzi kule Bumbuli. Hii yote ni kuonyesha kwamba kanisa linashikamana na kushirikiana na serikali siku zote kuhakikisha kwamba linawaletea wananchi maendeleo.
Kwa upande wake, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki Dr. Msafiri Mbilu amesema kuwa tayari serikali imeshakifungua chuo cha Sekomu kilichopo wilayani Lushoto.
Chuo kile kinafunguliwa katika hatua za kuwa college, sio kama chuo kikuu, lakini tunafungua kama college chini ya NACTVET, ambapo tutatoa sasa diploma katika kozi ya ufamasia, certificate na diploma katika ufamasia.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.